Ni taarifa ambayo nimepewa na moja ya chanzo changu cha habari kiniambia kwamba Miguel Gamondi pamoja na Young Africans wamefikia tamati na muda wowote taarifa rasmi kwa maana ya taarifa kwa umma inaweza ikatoka kwamba Gamondi na Young Africans hakuna tena ndoa ya kudumu kati yao, jambo ambalo mimi sikulipokea hivyo kwa maana ya kwamba kuliamini moja kwa moja. Unajua tena vyanzo, unaweza ukapokea chanzo taarifa ikawa inasema hivi, ukapiga tena huku simu chanzo kikawa kinasema hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo leo asubuhi majira ilikuwa ni majira kama ya saa 10 na majira ya saa 10 kwa hapa na ilikuwa ni saa 12 kwa hapo nyumbani Tanzania. Nikaanza jitihada sasa za kutafuta huku na kule kufahamu imekuwaje, itakuwaje, ni kweli Gamondi anaondoka ama haondoki. Lakini takriban vyanzo vyangu vyote ninavyovipigia simu vingi vinaniambia hiyo issue ilikuwepo na ilikuwa hakuna namna ambavyo mwalimu anaweza akapona kwenye kilichotokea, lakini wengi wao wanasema sicho tu ambacho kilichotokea kwenye michezo miwili, kwa maana mchezo wa Azam dhidi ya Tabora United ndicho ambacho kinamuondoa, ila zipo sababu nyingi ambazo zinaweza zikamuondoa. Wengi wao wakiwa wanasema hivyo kwamba huenda zikamuondoa, lakini hawajanithibitishia moja kwa moja kwamba Miguel Gamondi anaondoka, tofauti na yule wa kwanza ambaye aliniambia Gamondi na Young Africans tayari shughuli yao imeshakwisha na kila mmoja hivi sasa atakuwa anafanya shughuli zake binafsi, kwa maana ya ndoa ya Gamondi pamoja na Young Africans imekufa. Lakini pia nikafanya jitihada nyingine kwa mtu mwingine. Mtu mwingine akaniambia kweli vikao bado vinaendelea, na jana kilifanyika kikao na kikao hicho kilikuwa kinamhusisha Miguel Gamondi, uongozi wa Young Africans pamoja na kocha Abdihamid Moalin, ikiwa ni sehemu ya kumtambulisha rasmi, lakini pia kumwambia kwamba pengine kama Young Africans tumefanya tathmini yetu na tumeona kwamba haturidhishwi na kile ambacho anakitoa kocha wako msaidizi. Kwa hivyo tumeamua kuliboresha benchi la ufundi na kumchagua Moalin kuwa msaidizi wako. Sasa kwa mujibu wa alichoniambia, ameniambia kwamba kulikuwa kidogo kuna mvutano, yani ulikuwepo mvutano kwamba ni kwa nini huyu aondoke na huyu aje, japo kwa mwisho akasema kwamba makubaliano yalifikiwa na Gamondi akakubali kufanya kazi na Abdihamid Moalin.
Ndio.
Hivyo ni vyanzo tofauti tofauti ambavyo kila mmoja alikuwa ananipa taarifa ya kwake, lakini kuna chanzo kingine ambacho kimeniambia kufukuzwa kwa Gamondi Young Africans ilikuwa ni swala la muda, yani ilikuwa ni swala la muda kufukuzwa, na zipo sababu nyingi tofauti na zile sababu ambazo zinatajwa ambazo zinaonekana pia kwa maana ya dakika 90 za Tabora United na dakika 90 za Azam FC ambayo michezo yote Miguel Gamondi aliipoteza. Kwa hivyo pengine linalosemwa na linalozungumzwa lipo, kama halipo basi tunafahamu kuna misamiati ambayo inasema basi laja. Kwa hivyo tusimalize maneno kwamba Gamondi anaondoka ama haondoki, lakini hivyo ndivyo ambavyo kwa mujibu wa vyanzo vyangu kwa asubuhi ya leo kuanzia saa 10 alfajiri ya hapa DRC Congo Kinshasa, nilianza kufanya kuwapigia watu kuwauliza kuna nini.
Kabisa.
Kuna mmoja alishangaa kabisa, alisema umejuaje hii taarifa? Ni taarifa ambayo imetokea jana. Wewe umejuaje? Ni taarifa ambayo ilikuwa inawahusisha watu wachache, wewe umefahamu vipi? Umeona? Kwa hiyo bado tunaendelea kudodosa huku na huku, pengine kufahamu ukweli ni upi, ni Gamondi anaondoka ya Young Africans ama anasalia, lakini pia je, ataridhia kama ambavyo nimeelezwa pia na miongoni mwa mtu wa taarifa wangu mwingine ambaye aliniambia kwamba jana kulikuwa kuna hiko kikao cha Moalin management pamoja na kocha Gamondi kumtambulisha rasmi. Je, watafanyaje kazi kama Gamondi atabaki na Moalin ataingia kwenye kikosi? Kwa hivyo ni vitu ambavyo watu wengi pia wanataka kufahamu na kuvisubiri kuona nini ambacho kitatokea na Young Africans watakuwa wamefanya maamuzi gani.
Okay.
Japo pia nilifanya jitihada za kumtafuta mpaka rais wa klabu Engineer Hersi Said asubuhi ya leo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ni asubuhi, inawezekana muda huu atakuwa Muda ambao nilikuwa nampigia pengine alikuwa bado hajaamka. Tajaribu pia kumpigia tena kwa mara nyingine, pengine anaweza akapokea simu yangu, na akipokea pengine anaweza akanijibu jibu ambalo ni sahihi kwenye kile ambacho kila mmoja anadhania na kwenye zile taarifa mbalimbali ambazo nimezipokea, kwa maana ya taarifa ya jana usiku toka nilivyotua hapa Kinshasa, lakini taarifa ambazo nimetafuta kuanzia alfajiri ya leo kwa hapa Kinshasa, pia kwa kupigia watu baadhi na watu mbalimbali kufahamu ukweli wa jambo hili.
Na. Naam.
Kwa hivyo.